Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni Jumamosi nyingine tena, kama ilivyoada, timu The Judges Media huja kutembelea darasa la nadharia ambalo linatolewa na shule bora kabisa udereva, si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School. Na mimi naitwa Official Rizmalis wa mama na kamera operator wangu anaitwa Almanus Masenga. Unaweza kutufollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma, lakini vile vile unaweza kumfollow Almanus Masenga pale Instagram @Almanus. Nikwambie tu kwamba New Vision VTC Driving School, darasa hili la nadharia linatolewa kwa wanafunzi wa udereva wa New Vision VTC Driving School, lakini vile vile ni kwa watu wote, hata wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media unaweza kuja kuungana na sisi katika darasa hili la nadharia. Na kitu chengine tu cha kuambia ni kwamba New Vision VTC Driving School wapo katika mtandao wa Instagram, unaweza kuwafollow pale kwa jina la New Vision VTC Driving School, lakini hata pale Google unaweza kuwafollow kwa jina la New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizmalis wa Mama, na muda huu tayari mwalimu yupo darasani akiwa anaendelea kuwapa somo wanafunzi ambao wamekuja kujiunga na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School.
Lakini kama umepiga picha, akipitisha mchoro na unaonyesha bwana, ajali hii hapa imetokea hivi na hivi na hivi, hapa askari kakosea, inaweza kukusaidia. Lakini ukiacha hivyo hivyo, haki yako inapotea. Mtuhumiwa amefanya kosa, anapelekwa mahakamani, lakini mwisho wa siku hukumu inatoka kwamba hana kosa. Unaona? Polisi, tamaa ya rushwa, simamisha, anakuambia bwana, gari yako haina bima, uelewe. Unaona? Pia kwenye masuala ya usalama barabarani unamwambia natakiwa niende taratibu, maana kuna kupunguza mwendo mpaka kuna kisha unapita sehemu ile. Sasa kwenye ajali ambazo zinazozuilika, tuseme ajali zinazozuilika ni zile ambazo tunakumbana nazo. Unaona? Mfano ajali ya kugongana uso kwa uso. Kugongana uso kwa uso. Na mara nyingi hii ajali inatokea kwenye mazingira ya kona, kona kali. Kwenye kona kali, mfano kona namna hii. Huyu anatoka huku, huyu anatoka huku. Si mnakutana hapa? Sasa mazingira haya ya kona, mkishaona kwamba mbele kuna kona, lazima ujue kwamba pale kwenye kona ni sehemu hatari. Sasa ili pale isitokee ajali, maanake pale mimi napunguza mwendo, nabadilisha gia, naenda taratibu, naangalia mazingira haya, kama kuna gari nyingine inapita, natakiwa nichukue tahadhari ya huyu anayepita, na kisha napita taratibu. Nikishapita taratibu hapo nimeshajiepusha na ajali, naendelea nini na safari. Unaona? Na pia inaweza kutokea kwa mazingira yote. Unaendesha gari lakini kuna mtumiaji mwingine barabara anatumia barabara vibaya. Unaona? Au katika mazingira hayo tunarudi kwenye matumizi mabaya ya njia. Matumizi mabaya nini? Ya njia. Unamkuta mtu ana overtake, anaenda kwenye njia ya mtu mwingine, lakini kwa kutokadiria umbali. Yaani unapotaka kuovertake uangalie umbali yule anayekuja upande huo. Je, anaweza akanifikia? Sasa kama hujakadiria umbali, maana yake tegemea Yeye anakuja kwenye uelekeo wake wa barabara, wewe ulishaingia. Sasa hapa kuna kuwepo na hali ya kusigana, tunasema hakuna uvumilivu, hatuvumiliani. Kama hakuna hali ya kuvumiliana, manake huyu anatoka huku, si ndio leni yake, wewe umeingia, unakuja. Sasa kama hapa hakuna uvumilivu, huyu akasema jameni, ili mimi lengo langu ni kuepusha ajali, ngoja nifanye nikae pembeni, nimwache huyu ambaye ameingia aende. Kama hakuna hali hiyo ya maelewano, maana yake naye atavimba, atasema we njoo, si umenifuata mwenyewe. Unakuja mnakutana hapa uso, mnagongana uso kwa uso. Sababu zilizosababisha matatizo ya kibinadamu, nyie wote wawili. Huyu kafanya kosa la kuingia, wewe na wewe kwa unasema mimi ndo mwenye haki ya kupita. Mwisho wa siku ajali imetokea kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa na maelewano. Sawa, mwenzako kakosea. Sasa hata kama amekosea, lakini baba yetu tunakoseana. Kama amekosea wewe, lengo lako kusiwepo ajali, simama, ajue namna ya kupita. Akishapita wewe endelea na safari. Tunaona? Kwa lengo letu ni kuhakikisha tunapunguza nini? Ajali. Kwa hiyo hizi ajali za kugongana uso kwa uso zipo nyingi tu. Zipo nyingi. Tunaona? Na sehemu hatarishi ni kwenye maeneo hayo. Unapo overtake na kwenye kona. Tunaona? Na sehemu nyingine labda mtu anaendesha gari amelewa, amehama njia, amekuja kwenye upande wake. Mimi 2014 nilikuwa na wanafunzi wangu pale nini? Ukitoka Muhimbili kama unarudi shule ya Tambaza sekondari, pale kuna mteremko. Ishawahi kutokea ajali, niligongana uso kwa uso na Prado. Yaani mimi napanda, yeye anashuka. Ajali ilitokea kwa sababu mimi tunapandisha mlima, lakini yule anayetoka juu alihama njia, alikuwa amelewa, yani hajiwezi. Kahama karudi kwenye upande wetu. Mimi nilivyomuona nikamwambia mwanafunzi punguza mwendo na usimame. Akasimama. Tukajua kwamba huyu atarudi kwenye nini? Kwenye uelekeo wake. Kumbe bado anakuja. Akafika na mtu. Anagonga. Umeona? Kwa hiyo mazingira hayo yanaweza kusababishwa na uendeshaji mbovu barabarani. Umeelewa? Umeona? Unahangaika na simu kumbe gari inahama. Hizo ni njia zote. Ajali nyingine ya kugonga au kugongana ubavuni, pembeni. Umeona? Na ni mazingira ya kupita ya kutopishana sehemu ambayo barabara ni nyembamba. Kuachiana nafasi. Umeona? Kuna sehemu nyingine unapita na barabara. Barabara ni ya kuchangia. Huyu anakuja na huyu anatoka. Lakini barabara hiyo haijawekwa mstari, haijatengwa leni. Unaona? Zile barabara tu za kawaida za kuchangia. Na huku pembeni kuna magari yamepaki. Unaona? Maana barabara ni nyembamba. Sasa mazingira haya kama hamtuachiani nafasi, huyu akasema bwana, mimi ngoja nikuache kwanza upite wewe. Unaona? Kama mtuachiana nafasi sasa mtagongana, mtagongana huku ubavuni. Unaona? Au kwenye makutano T, tuseme hivi. Makutano T. Huyu anakuja moja kwa moja. Wewe unakuja hapa, uingie huku au huku. Sasa huyu kashafika na unataka kuingia, unagongana.
Au huyu anatakiwa kuingia lakini huyu ana force, kwa sababu kikanuni huyu anatoka huku ndo mwenye haki ya kupita. Wewe uliotoka huku simama, mpe kipaumbele huyu, si ndio? Sasa kama huyu wewe hujasimama au ulimuona yuko mbali, lakini huyu akaforce akawa mtumwa nini wa sheria kwamba haki ni ya kwake, unakuja mnagongana hapa. Maana yake huyu atakugonga nini ubavuni. Unaona? Kishakugonga ubavuni hapo mnasubiri nini? Haki tena. Sheria sasa ianze. Oh, mwenye haki nini, ambaye hana haki nini? Je, sasa kabla sheria haijaja hapo, simeshapoteza mtu. Mshaharibiana magari. Unaona? Aina nyingine, gari kuacha njia. Yaani unaendesha mara gari imeacha njia, sijui sababu ya nini, umeenda kugonga kuvagaa geti la mtu au kwenda kugonga ukuta. Umeona? Hizo ni ajali zinatokea mara nyingi. Na zinatokea kwa sababu gani? Uzembe, upuuzi na ujinga. Mtu ameendesha gari amelewa, mtu anaendesha gari lakini hajajijali, hajaangalia afya yake iko vipi. Kumbe anaumwa. Mpaka ugonjwa umemzidia, hawezi kulikontrol gari lake. Analiacha tu, gari linaenda linagonga ukuta. Umeona? Aina nyingine ya ajali, ajali za kipekee. Nasema ajali za kipekee. Ajali za kipekee ni zile ajali ambazo zinatokea bila kuhusisha gari na gari. Yaani inawezekana ni gari langu mwenyewe, lakini ajali imetokea. Sasa hizi ajali ni zile ambazo zinaweza kusababisha gari imehama njia, imetumbukia kwenye daraja, imetumbukia mtaroni. Yaani ni yeye tu, aidha amelewa au za usingizi, gari imemshinda, imeanguka mtaroni. Umeona? Gari imeacha njia, imeenda kugonga mti. Hizo tunasema ni ajali za kipekee. Umeona? Na hizo zipo nyingi, lakini kuepuka kwake inatakiwa tuwe makini na uendeshaji mzuri wa vyombo vya moto. Umeona? Na uendeshaji mzuri wa vyombo vya moto ili ajali isitokee, cha msingi ni kufuata udereva wa kujihami. Yaani ujihami na kitu chochote ambacho wewe unakitilia mashaka kwamba bwana hiki inaweza kuwa ni chanzo cha ajali. Yaani katika mazingira ya barabara usimuone dereva mwenzako kwamba ni mtu sahihi. Hata mimi utakapokutana barabara, si mnaendesha magari, sinawaelekeza, tukikutana magari wewe niweke kwenye kundi la wajinga. Yaani hesabu mjinga namba 1, na mimi nitakuhesabu kama mjinga namba 1. Nikikuhesabu kama mjinga, maana yake najua kwamba huyu hajui kanuni, hajui sheria na sijui alama, hajui kanuni za njia. Maana yake mimi sasa najifanya najua, nasema wewe haujui. Mimi bwana niko kwa lengo tu la kusawazisha makosa yako tu. Ukinifanyia kosa mimi nasawazisha. Bwana wewe nenda, mimi najishusha napunguza mwendo na simama. Unaona? Yaani hapo ajali haitotokea hata siku. Lakini ajali inatokea kwa ubishi wetu. Mimi mwenyewe nakubishia, namwambia nakukazia. Inawezekana unaniomba njia huku uliko unaona kwamba barabara ni nyembamba, yaani umefika mwisho wa barabara. Lakini huku niliko ndo njia sahihi, ndo barabara iliyobaki. Maana yake natakiwa niombe wacha indicator uje kushoto. Sasa wewe unapokutaka kuja, mimi nakukazia niloko huku kushoto. Na uwajibikaji. Sasa barabarani muhimu tuvumiliane, kuvumiliana. Maana yake hakuna mtu ambaye hafanyi kosa. Yaani hata kama umesoma udereva sijui grade ngapi, lakini kosa lazima utafanya tu. Utafanya.
Na kama unajijua kama unafanya kosa, kosa linaweza katokea. Yule dereva mwenzako au mtumiaji mwingine barabara, yeye lengo lake ni kulifidia lile kosa. Bwana, umefanya kosa, umeingia kwenye makutano ambapo hujaangalia kulia na kushoto. Mimi sasa natoka kulia mwenye haki, mimi napaswa tu nipunguze mwendo kwa sababu wewe umeingia bila kuangalia nini? Usalama. Napunguza mwendo na kuacha nini? Unaona? Na ukiwa barabarani weka slogan yako tu, bwana, usiniguse nisikuguse, ya tusigusane. Unaona? Yaani haina maana kwamba ununua gari yako ya milioni 35 ndani ya mwezi mmoja imefanana kama gari ambayo imekaa miaka miwili. Wewe ukitoka nyumbani tu umeingia barabarani ushagongwa. Tatizo wewe unajifanya mbabe, yani huangalia watumiaji wengine kwamba na wenyewe wana nini? Wana haki ya kutumia nini? Njia. Unaona? Kwa hiyo mambo hayo, ajali hizi za kugongana uso kwa uso, yani zisitokee. Zile ajali kubwa kubwa za kuhama njia na kwenda kutumbukia kwenye mtaro, kwenye daraja, hizo ndo ajali kubwa. Unaona? Lakini unakuta kwenye mazingira ya kawaida, sehemu ambayo unatembea spidi ya 50, unakuta watu wamegongana uso kwa uso. Unaona? Mmegongana uso kwa uso, kuna mmoja akafanya uzembe. Lakini za kupigana pasi hizi, umemchuna mtu kwenye bampa, umemvunjia mtu mila, hizo zenyewe zipo tu, uweze kuzikwepa. Zipo, na ukiona inatokea maana kuna mmoja akafanya uzembe. Unapishana na gari lingine, hujaangalia mila ya kushoto, hujamkadiria huyu wa kushoto kwako, unategemea nini? Lazima mpangue mila. Sehemu nyembamba unaona kwamba hapa hatuwezi kupita wawili, wewe unaongeza spidi na mwingine anaongeza spidi. Mkikutana hapa mnavunjiana mila. Unaona? Kwa hiyo tunapoendesha tunaangalia na mazingira. Yaani kitu ambacho kinakuongoza wewe barabarani ni kuangalia mazingira na spidi yako tu. Basi. Unaona kwamba mbele mazingira yale barabarani nyembamba, mimi pale nawezaje kupita na gari yangu? Nilishakadiria gari yangu pale haipiti. Ili iweze kupita lazima nimsubirie yule aliyewahi pale apite. Maana unafika mazingira yale unasimama. Ukisimama maana kuna mruhusu huyu apite. Akipita endelea na safari. Lakini unakuta mazingira nyembamba unalazimisha kupita. Unaona? Kuna watu wanaitwa daladala, madereva daladala. Kama na gari yako weka kaa mbali nao. Kwa sababu yeye sehemu ambayo kuna sehemu nyembamba yeye analazimisha kupita na force. Wewe ukimwona tu tia gari kako pembeni, subiri apite. Kama unaendesha ka ST kako, bwana tusisumbuane. Kapaki pembeni, pita na hilo la daladala lako, wewe unaendelea na safari. Unaona? Mwisho wa siku kagari kako hakajachunwa sehemu yoyote. Unaona? Sasa ajali inapotokea, dereva kama dereva unapaswa ufanye nini? Ajali tayari imetokea, unapaswa ufanye nini? Unaona? Unaiona ajali tayari hiyo. Kuna vitu muhimu natakiwa uvifanye unapoona ajali inatokea. Kuna mambo nataka uyafanye, na hayo mambo yako kisheria. Sheria yenyewe inasema ni wajibu wa kila dereva kuhakikisha anaisimamia ile ajali aliyosababisha. Unaona? Ajali ikishatokea, wewe cha kwanza unapaswa kusimamia ile ajali. Na jambo utakalolifanya cha kwanza, saidia wale ambao wamepata majeraha kutokana na ile ajali. Unaona? Unapowasaidia, wasaidie, wapeleke hospitali. Lakini unapofanya hilo jambo la kuwasaidia, angalia mazingira.
Je, hali ya ile mazingira ya pale kuna hali gani? Je, ni hali ya usalama kwako? Unaona? Je, ni hali ya usalama kwako? Kama sio salama kwako, sheria yenyewe inakwambia kama unaona mazingira si salama, kimbia kituo cha polisi kilichoko karibu nawe. Unaona? Sasa sheria hiyo hiyo inakuja nakwambia kama dereva aliyesababisha ajali akakimbia, si ndio? Mazingira akakimbia, sheria yenyewe inakwambia huyo huyo dereva ndio ataihakikishia mahakama kwamba pale mazingira yalikuwa si salama, sio polisi tena. Unaona? Yaani baada ya kuwasaidia uwapeleke hospitali, umekimbia umeenda polisi, lakini wakati unakimbia wale watu wamepoteza maisha. Sheria yenyewe inakwambia wewe sasa ndio utaithibitishia mahakama, bwana, mazingira yale yalikuwa si salama. Sasa mpaka uithibitishie mpaka ikuelewe. Hapo ndo mtihani mwingine. Umeona? Kwa hiyo mazingira hayo kama si salama wewe tembea. Lakini kama unaona kwamba umegonga alafu unaona mazingira pale ni salama, huyu unaweza kumsaidia, ukamkimbiza hospitali ili aendelee na nini na matibabu. Ukishampeleka hospitali unapaswa tena sasa kutoa, unaona umekimbia, lakini ndani ya masaa 12 toa ile taarifa ya ajali wapi? Polisi. Na kama kutokana na ile ajali dereva mwenyewe amepoteza maisha, unaona sasa hapo ni mawili. Dereva anaweza akapoteza maisha, ile gari kwa kwake mwenyewe, si ndio? Hapo hakuna jinsi, polisi ndio atatoa taarifa yeye mwenyewe kwenye vyombo vingine. Lakini kama dereva akapoteza maisha na ile ina kile chombo cha mtu mwingine, yule mmiliki wa chombo ndio anapaswa kutoa taarifa. Umeona? Anapaswa kutoa taarifa yule mmiliki wa chombo. Pia katika mazingira hayo kuna ile hali dereva anakimbia ile ajali, hatoi.
Mtazamaji wa The Judges Media, darasa tayari limeshaweza kutamatika na hapa nipo na baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kuja kuhudhuria mafunzo haya ya udereva ambayo yanatolewa katika shule ya msingi Lumumba. Haya ni mafunzo ya nadharia. Nimeweza kuambia kwamba haya mafunzo yanatolewa kwa wanafunzi wa New Vision VTC Driving School, lakini vile vile ni kwa watu wote ambao wanataka kuwa madereva bora. Basi karibu New Vision VTC Driving School. Na hapa nipo na baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria darasa hili la nadharia.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla Salim kutokea katika New Vision Driving School katika branch ya Lumumba.
Unaweza kutuambia kwamba mwalimu leo ameweza kufundisha vitu vingi sana. Mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kitu gani ambacho umeweza kukielewa leo siku ambapo katika darasa hili la nadharia.
Leo nimeweza kuelewa mambo mengi. Mojawapo kati ya mambo ambayo nimeelewa ni uendeshaji wa gari ama tahadhari za kuchukua wakati unaendesha gari, jinsi ya kupanga gia na mengineo mengi.
Mwalimu ameweza kufundisha kuhusiana na vyanzo vya ajali ambavyo hutokea barabarani. Unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media aweze kumuelezea aina ya vyanzo vya ajali vya barabarani. Vile vile unaweza kumwambia kwamba kuna zile asilimia kwamba katika chanzo cha ajali hii kuna asilimia ngapi, kuna asilimia hii. Basi unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media.
Vyanzo vya ajali vimegawanyika katika aina tofauti tofauti. Mojawapo ni binadamu. Binadamu ni chanzo cha ajali ambayo kwamba anachukua 76% kusababisha ajali, lakini pia kuna chombo chenyewe ambayo kwamba kinasababisha ajali. Hicho chombo kinachukua 16%, lakini pia kuna Miundombinu ambayo kwamba inachukua 8% ambayo kwamba inaweza kusababisha ajali.
Na chengine, hebu tuambie kwamba naweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media na wale ambao wote wanafuatilia darasa hili la nadharia ambao shule ya msingi Lumumba huwa wanapatiwa haya mafunzo kutoka New Vision VTC Driving School. Hebu mwambie mwanafamilia kuhusiana na kwamba dereva ambapo ajali inapokuwa imeweza kutokea, dereva anapaswa kufanya kitu gani?
Dereva jambo la kwanza analotakiwa kufanya wakati inapotokezea ajali, kwanza ni kusaidia waliopata ajali endapo kwamba ana uwezo wa kusaidia, lakini pia kufika kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa.
Wito wako ni nini kwa wote ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media kuhusiana na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School?
Wito wangu naambia wanafunzi waje kujiunga kwa wingi na ili waweze kupata mafunzo bora ya udereva ni New Vision School Driving.
Kwa majina ninaitwa Joyce Evariste Mgulu, ni mwanafunzi wa New Vision School. Branch yangu iko Morocco, lakini leo tumekuja hapa Lumumba kwa ajili ya kujifunza darasa la nadharia. Darasa la nadharia leo ni mara yangu ya kwanza, lakini nimependa kutokana na namna mwalimu anavyotufundisha. Kwanza tunajifundisha namna za alama za barabarani, lakini pili namna ya kukwepa ajali ambazo zinaweza kuepukika. Tatu ni namna ambavyo tunaweza kuona chombo chako labda kina matatizo, ujue ni namna gani ya kuweza kuwataarifu wengine kwamba chombo changu kina matatizo. Namna ya kukata kona, kuwasha taa uweze kukata kona au kuwasha taa uweze kupaki, yani namna ya kumlinda mwenzio na wewe mwenyewe uweze kujilinda kwa ajili ya kukwepa ajali. Ndiyo mengi zaidi niliyoweza kuelewa.
Unamwambia nini mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media kuhusiana na shule bora kabisa ya udereva ambayo ni New Vision VTC Driving School?
Mimi ninachoweza kuwaambia kwamba waje kujifunza. Wengi wako mabarabarani wanajiona ni madereva lakini hawajapita shule. Waje New Vision waweze kujifunza, kwa sababu huku tutaweza kujifunza na tukiingia mashuleni kwa ajili ya kujifunza tutaepuka ajali nyingi za barabarani. Kwa hiyo aidha uko barabarani au ndio unataka kujifunza, usiingie tu mtaani ili watu tu wakufundisha, lakini tukiingia shuleni tunajifunza vizuri zaidi na kupata elimu iliyo bora zaidi ya udereva.
Mtazamaji wa The Judges Media, hawa ni baadhi tu wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria darasa la leo la nadharia katika shule ya msingi Lumumba. Niweze kuambia tu kwamba darasa hili bwana la nadharia sio tu kwa mwanafunzi wa New Vision VTC Driving School, ila ni kwa kila mmoja ambaye anataka kuwa dereva bora. Basi karibu shule bora kabisa ya dereva New Vision VTC Driving School. Mimi naitwa Official Ismail wa Mama, lakini kamera operator yangu anaitwa Almanus Masenga. Tukutane wakati ujao.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.